Ameweka ujumbe leo kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia kwa ajili yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu asubuhi ya leo unakuja kwa njia ya swali. Baba yako wa kiroho ni nani? Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya kawaida tunakuwa na wazazi. Tunakuwa na baba na mama. Watu hawa ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu, na huwa wanaangalia maisha yetu tangia tukiwa wadogo, tangia tumezaliwa. Wanahakikisha tunakula, tunashiba, tuna afya njema. Tunapougua wanakuwa ndio watu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa wazima katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na ni ajabu sana kwamba mama anapokuwa mjamzito, yani maziwa hayatoki, lakini akijifungua tu kuna nguvu ya ajabu ya Mungu inafanya mtoto anayezaliwa hajawahi kula, hajawahi kunywa, lakini akipewa nyonyo mama yake anaichukua na ananyonya kwa haraka sana, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwanadamu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Na kila asiyempenda baba yake, asiyempenda mama yake, kwa sababu yoyote ile, analaani maisha yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba na mama ni watu wa muhimu sana katika maisha yetu. Kabla hujazaliwa, Mungu yeye alikujua.
Ndio.
Ulipoingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Ulipozaliwa kwenye familia ile kule Mwanza, Mungu alikujua, akakupa wazazi. Wazazi wengine wanahangaika kuwapeleka watoto shule nzuri, wanatoa pesa kubwa ili mradi tu watoto wao wawe na elimu nzuri, elimu kubwa, wakijua baadaye watakuwa na maisha mazuri. Lakini ashukuriwe Mungu, mbele za Mungu huo utaratibu haupo. Unaweza ukazaliwa kwenye familia masikini sana ambayo haina mbele haina nyuma, lakini ukiingia kwa Yesu Kristo Nazareti, anabadilisha hayo maisha, yanakuwa maisha bora, na hata wazazi wako watashangaa, huyu ni mtoto wetu kweli, kwa kuwa Mungu ndiyo mwenye hatima ya maisha ya mtu.
Yes. Kristo. Yesu. Ndio.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amina.
Jinsi ulivyo na baba nyumbani, unavyompenda baba yako, unavyomtii baba yako, kuna kitu kinaumbika moyoni mwake.
Yes.
Ndio maana watu wengine wanaandika urithi kwa mtu mmoja, wakati watu wako 7, wako 8. Anasema George nikifa ndiye atarithi vitu vyangu. Kwa nini? Ameona unamfanania.
Ndio.
Maono yake anaona yataendelezwa na wewe. Lakini wale ambao ni wajeuri wanaachwa hewani, hawajui. Haleluya.
Amen.
Katika maisha ya kiroho lazima uwe na baba wa kiroho.
Ndio.
Usiishi mjini hapa kama kuku wa kienyeji.
Yes.
Lazima uwe na baba anayeweza kukuambia hapa umefanya vizuri, hapa umekosea. Ukubali kukemewa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baba mzuri anakemea watoto wake. Wakati mwingine anawachapa na fimbo. Kwa nini? Anataka waende katika njia nzuri ambayo baadaye italeta matunda katika maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Baba ni mwalimu. Baba ni mlinzi.
Ndio.
Baba ni daraja.
Yes.
Baba ni kiongozi. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amen.
Baba ana mamlaka kwenye familia. Haleluya.
Amina.
Kuna vitu vitatu lazima uishi navyo vizuri. Mamlaka ya baba. Nikisema baba, mama yupo. Haleluya.
Amen.
Mamlaka ya kiserikali na mamlaka ya kanisa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kuishi kinyume na serikali ya nchi inavyotaka,
Yes.
utakamatwa. Lazima ufuate masharti ya serikali yanavyotaka. Uwe una dini, uwe huna dini, lakini serikali ndiyo mlezi. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura yake ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu kwa maana hakuna mamlaka isiyo kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amuasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, utapata sifa mbele zake. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wanaotawala hawawatishi watu wanaotenda mema. Wako kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kunyoosha wale ambao wanatenda mabaya. Biblia inasema unataka usimwogope mwenye mamlaka, basi tenda mema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukitenda mema una amani. Mtu mmoja alikamatwa kiasara, aliona tu polisi mtaani akakimbia. Polisi wakamkimbiza, wakajua huyu ni mhalifu, na kweli alikuwa jambazi, lakini polisi walikuwa hawana kazi naye, wana shughuli zao. Lakini alipowaona tu alikimbia, alihangaika, alijificha. Kwa nini? Ni muasi. Mtu muasi hujificha. Mtu muasi hana amani. Mtu muasi hana ukweli.
Ndio.
Mtu muasi ana gubu, ana gundu.
Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.
Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 10 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, Mhubiri sura ya 10 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako usiondoke mara mahali ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Roho ya mtawala ikiinuka kinyume chako, Biblia inasema usiondoke, kaa hapo hapo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo makubwa. Lazima uwe na mtu anayekukaripia, anayekukemea, anayekuongoza, na akikasirika usiondoke, usimuache. Kama ni mzazi wa kawaida usihame ukapanga chumba. Sasa hivi ukimgomeza tu, umerudi usiku, si tabia nzuri. Ah, napanga chumba, wananifatafata, napanga chumba.
Ndio.
Huko unakoenda kupanga chumba unakuta mabaya, maana lazima mtu ukemewe. Roho yake mtawala ikiinua kinyume chako usiondoke mara mahali ulipo, kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Roho ya upole, roho ya unyenyekevu, hata kama kuna vita, hata kama kuna shida, hata kama kuna tofauti kubwa, usiondoke. Uwe na roho ya upole, maana roho ya upole hutuliza machukizo makubwa. Siku za mwisho watu hawakemewi, watu hawasemwi, watu hawanyooshwi, wamekuwa kuku wa kienyeji, anatembea anakotaka, hana mipaka, hana baba, hana mama.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wala huduma za vituko vituko, maana watu hawana baba.
Yes.
Niliona mahali fulani limewekwa beseni kubwa madhabahuni, watu wanaogeshwa. Yaani mtoto wako yuko pale, unavua nguo hapa, unaogeshwa. Ukimaliza unapewa nguo ya ndani na taulo kanisani. Hayo sio makanisa. Lakini watu hawana baba, wafanyeje?
Yes.
Hajafundishwa. Ndio maana sasa hivi ukisikia mtumishi fulani, mtumishi anasema mtumishi huyu baba yake ni fulani, amekulia mahali fulani, amebatizwa mahali fulani, kaongoza mahali fulani. Ndio unaona watu hao wanaendelea vizuri na Bwana kwa sababu walikaa chini ya watu.
Yes.
Kaa chini ya mtu, umtumikie Mungu chini ya mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Halafu ukitoka hapo ni chombo bora.
Yes.
Wanaoibuka ibuka hawana maadili ya kitumishi, hawana baba, ni yatima wa kiroho.
Ndio. Ndio mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Yaani wewe umeomba tu mtu kapona mafua, basi hutaki kuwa na baba, hutaki kuwa na mama, uko huko kivyako tu. Hiyo ni roho ya uasi.
Yes, mama.
Usalama wako lazima uwe na baba wa kiroho, uwe na mama wa kiroho anayekuongoza, anayekufundisha, anayekukemea na ukubali kukemewa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukristo umevamiwa, umekuwa supermarket, watu wanatembea ovyo ovyo, wanafanya ovyo ovyo, hawana baba. Mwenye baba ana maadili.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baba ni mlezi, atakulea, atakuita. Hata mimi hapa nina baba wa kiroho.
Ndio.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Siwezi kwenda holela holela tu, siwezi kwenda na maono ya kwangu tu, naenda na maono ya Jehova nikiongozwa na baba wa kiroho.
Amina. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Baba wa kiroho ni wale ambao wamekaa na Bwana muda mrefu, ametembea na Mungu muda mrefu, anaijua sauti ya Mungu, analijua neno, anamfahamu Bwana.
Amina. Yes. Ndio.
Atakwambia hapa mwanangu, hapana, usiende huku, rudi huku. Siku za mwisho vijana, wasichana wakicheshamaa, nimeitwa na Bwana, hazuiliki, hasikii sauti ya baba wala ya mama. Na wito, na wito. Kakemea pepo mmoja. Hata ukikemea pepo lazima uwe chini ya baba, lazima uonywe, lazima ufundishwe, lazima ukemewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Hatutembei kiholela holela tu, lazima twende na misingi na maadili ya neno la Bwana.
Yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes. Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura yake 27 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, naye Esau mwanaye mkubwa akamwambia, mwanangu, naye akamwambia, akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama mimi sasa nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako, upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Watu wanachanganya mambo. Huyu mzee alikuwa mzee, macho yamepofuka, akasema sijui muda wa kufa kwangu, lakini mwanangu, nenda kaniwindie mawindo, utengenee chakula kizuri, chakula kitamu, kile nikipendacho, ili nile nikubariki.
Yes. Yes.
Hawajanielewa hapo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utoe chakula kwa baba wa kiroho, akile ashibe, ndipo anakubariki.
Ndio. Yes.
Wakristo wanaenda kwa nyumba za ibada, kwa watumishi wa Mungu mikono mitupu.
Ndio.
Lakini sikiza aliposema mzee huyu, anasema sasa nimekuwa mzee, sijui muda wa kufa kwangu, nenda kanitafutie, kaniwindie mawindo mazuri, nile chakula kile nikipendacho. Mtoto lazima ujue baba anapenda chakula gani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikwambia siku moja hapa, mtu mmoja niliongea naye, niliwaza tu akilini mwangu wakati mama yupo, hivi mama anampa nini? Nikanunua miwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaichonga miwa vizuri, nikapaki kwenye container, nikapeleka miwa. Nilibarikiwa baraka zote. Kwa nini? Mama hawezi kwenda kutafuta miwa mtaani, ana mambo mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ana mambo mengi. Nikapeleka miwa, nikapiga magoti, mwana, yeye jamani, umeniletea mua, mua jamani, mua tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utafute ujue baba yako anapenda kitu gani. Usiende kwa watumishi wa Bwana mikono mitupu.
Ndio mama.
Ndio maana watumishi wa Mungu wamechoka sasa hivi. Anakwambia kuniona 150,000.
Hey.
Wako sawa kabisa.
Wako sawa kabisa, kwa sababu Wakristo wanapenda vitu vya dezo. Hakuna vitu vya dezo kwenye ufalme wa Bwana.
Yes.
Ndio maana lazima utoe 150,000 muone mtu.
Ndio. Ndio.
Ataendeshaje huduma? Atafanyaje kazi? Anaombea watu kuanzia saa 12 mpaka saa 1 usiku. Lazima. Huna 150,000, kaa pembeni. Lazima utoe chakula kitamu.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Jamani, watu hutozwa hela. Ndio, Wakristo mmekuwa wagumu. Watumishi tunaishije? Kuniona 150,000, kuniona 200,000, kuniona 500,000, halafu huduma inaendelea.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Watu wengi wanaongea, wao wanatoza watu hela, wanafanya ndio, acha watu watoze hela, maana Wakristo hamjiongezi kwa mababa wenu.
Yes. Yes, mama.
We umeenda mahali umeombewa kansa imepona, ulikuwa uende India wewe, tiketi ya ndege shilingi ngapi? Kwenda na kurudi, halafu unakuja tu kirahisi tu. Haleluya, Bwana aliniponya kansa kwenye madhabahu hii, inajibu kwa moto. Wewe ungeenda India ungelipa bei gani? Jiongeze wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Amina.
Lazima niseme ukweli.
Yes, mama.
Kama unachukia chukia, nitasema ukweli.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, Lord.
Mtumishi wa Bwana wanakuwa kwenye praise power kule mpaka saa 6. Mpaka saa 6. Saa 7. Mi mtu mzima nakaa mpaka saa 7. We umelala kitandani kwako umelala. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ujiongeze.
Yes.
Sikiliza mambo ya Esau huko. Mama yake Esau, Mwanzo 27:11 anasema, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, nami ni mtu laini, labda baba yangu atanipasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka.
Ndio.
Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatoa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile anaipenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwenyewe, mwanaye mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake, naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama alikuwa anataka mwingine abarikiwe, mwingine asibarikiwe. Akasema, mama, jambo hili itakuwaje? Mimi mwili wangu ni laini, mwenzangu ana manyoya, baba atagundua, japo haoni, japo ni kipofu, lakini akinipapasa atajua mimi siye. Baadaye ya laana baraka nitapewa laana. Mama akamwambia, tulia, wakati wa baraka na wakati wa kuchangamka, tulia nikuonyeshe mambo. Tulia mwanangu, sikia sauti yangu tu, hiyo laana iwe juu yangu, achana na hayo mambo. Nenda kalete mwana mbuzi. Kijana akaenda akachukua mwana mbuzi, mwana mbuzi akachinjwa. Mama akachukua manyoya akamweka mtoto mikononi na kwenye shingo. Fasta fasta, tayari chakula kiko tayari. Mtoto anapeleka chakula kwa baba, anasema, ah, mara hii umerudi? Anasema ndio, nimerudi mara hii. Mzee akaanza kushtuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau.
Ndio.
Japo sioni kweli, japo nasikia harufu ni ya Esau, maana mama yake alichukua nguo za mwenzake akamvalisha,
Ndio.
lakini sauti sio, sauti sio, ila mwili ni wenyewe, lakini sauti sio. Bwana asifiwe.
Yes, Sabina.
Kwenye baraka hakuna kuzubaa, hakuna kuzubaa. Ukizubaa mwenzako anaenda mbele, anakuacha hapo hapo.
Hey.
Na baraka ni mara moja, ikitoka imetoka, ikitoka imetoka.
Yes. Ndio. Yes.
Alipobarikiwa imetoka.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ina.
Yes.
Sikiliza sasa mama alichokifanya na mtoto alichokipata. Hakustahili kupata lakini akapata. Soma kitabu cha Mwanzo sura 27 kuanzia mstari wa 28. Biblia inasema akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Mzee akashtuka. Hivi kweli wewe ndiyo mwanangu Esau? Maana mzee lengo lake ambariki nani? Esau. Akasema ndimi. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Asiyestahili baraka akabarikiwa. Sikia maneno haya. Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu, uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe.
Yes.
Yule ameenda kuwinda amechelewa. Mama akatengeneza mazingira, akabarikiwa Yakobo. Sikiza maneno mazito ambayo baba yake anaongea hayo. Anasema atakaye kulaani Yakobo alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe.
Yes. Ndio.
Anasema wana wa mama yako wakutumikie pamoja na aliyeenda kuwinda mawindo kwa ajili yangu.
Hey.
Ona hatari hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mataifa wakusujudie. Lakini mtu huyu alifanyaje? Mtu huyu alipeleka chakula kitamu kwa baba, akafurahi, akashangilia, akatamka baraka.
Yes.
Nabii akishiba lazima atabiri.
Hey. Ndio, ndio.
Nabii akishiba lazima atabiri.
Yesu. Ndio mama.
Lazima aseme, natabiri juu ya maisha yako mchana wa leo.
Yes. Ndio.
Yoyote ambaye ameshika baraka zako, nazirudisha kwako, nazirudisha kwako, nazirudisha kwa jina la Yesu.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, safari ya kwenda mbinguni kunahitajika hekima.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Hekima ya Mungu ndani yako. Huyu mtu akatengeneza mawindo, mama yake ajua baba yake anakula nini. Mama ndio amepika, akampa mtoto, peleka ukajipatie baraka. Sasa baba alipokula akatamka maneno mazito kwa mtu ambaye siye, lakini tayari ikatendeka kwa sababu ametamka.
Yes.
Baba yako wa kiroho anaweza kutamkia baraka juu ya maisha yako na ukabarikiwa, na akikulaani ukalaanika, na hiyo laana hata ufunge tatu kavu itaendelea kuwa na wewe, sio mtii.
Yes. Ndio. Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama unahubiri kuliko baba yako, hata kama unatenda miujiza kuliko baba, mheshimu baba yako wa kiroho.
Yes. Ndio. Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wana wengine wanakuwa na kiburi, akishainuliwa tu basi hamjui baba aliyemtoa chini, hamjui baba aliyemsaidia, hamjui baba aliyemwongoza. Mwisho wake utafeli tu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuanzia leo mtafute baba wa kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mtafute baba wa kiroho ambaye atakuongoza.
Ndio.
Huwezi kujiongoza mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani unapoona watumishi wakubwa wakubwa hawa wana mababa.
Yes.
Wakati mwingine huitana, hukaa vikao, huambiana, Bwana twende huku na huku, fanya hiki na kile. Kwa peke yako hutaweza, utapagawa tu, maana huna msaada, huna uzoefu, una kiburi, una jeuri, utafeli.
Amina.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Mzee akatamka maneno mazito kwa mwanae ambaye siye. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya kuleta kile ambacho baba anahitaji.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 2 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema tiini kila kiamriwacho na watu Haleluya. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanatumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiokutumia uhuru wao katika kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Tiini kila kiamriwacho na watu.
Ndio.
Sio, umeelewa hapo? Sio na Mungu. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Yes. Yes.
Hicho kilichoamriwa ni kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya watu.
Ndio.
Unaambiwa tii.
Ndio.
Tunasema watu waende zoni, wewe utakwenda zoni. Tunasema ujiunge uwe na zoni. Tii.
Yes.
Umeambiwa baada ya ibada hii ubaki tii.
Ndio.
Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini ukiwa mpinzani, haya yakikukuta watu hatupo, kwa kuwa wewe sio mtii. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema ili kwamba mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kule kutii kunaziba vinywa vya watu wapumbavu ambao wanajiona wako huru, lakini wanatumia uhuru wao vibaya. Mimi nimewekwa huru na Bwana, niko huru kweli kweli.
Ndio.
Uhuru katika Bwana una mipaka.
Yes.
Hauko huru kufanya chochote unachokitaka.
Ndio mama.
Una mipaka. Kuna neno la Bwana, kuna baba yako wa kiroho. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa nini unapigana Goliati wakati una baba? Unapambana Goliati, anataka kutoka kwa yako, una baba. Kwa nini umshirikishe baba yako? Baba ana uwezo wa kupambana kwa ajili ya mtoto wake.
Yes.
Baba ana uwezo wa kukuonyesha mwisho wako, hatima yako.
Ndio.
Baba anakuwazia mema.
Yes.
Baba anataka ushinde.
Ndio mama.
Baba anataka uinuliwe.
Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Kuna watu mimi nawasikia wanahubiri kama baba zao wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Ulimwengu wa roho kuna connection kama hujui. Kuna muunganiko wa kiroho na baba yako wa kiroho.
Yes. Ndio.
Anayoyafanya baba yako na wewe utayafanya, maana kuna muunganiko. Lakini ukiwa jeuri, ukiwa mwenye kiburi, ukiwa katili, hata ukae chini ya upako haupokei chochote, maana wewe ni jeuri.
Ndio. Hey. Ndio mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes.
Mpigie Bwana makofi zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima kwenye maisha uwe na mtu wa kumtumikia baraka, kutamka baraka zako. Usifanye kujua kila kitu. Kuna neno moja tu la mtu linaweza kukutoa mahali fulani.
Ndio mama.
Yaani kuna mahali wewe unahangaika hapo, unazunguka hapo tu, lakini kuna neno moja tu, neno la mtu mmoja akitamka kwenye hiyo hali, wewe umetoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno moja tu akisema. Hata Mungu aliumba ulimwengu kwa neno. Alitamka
Ndio.
na iwe nuru. Ghafla nuru ikaonekana kuna nuru. Na iwe giza, ikawa giza. Ametamka neno. Kuna mtu anahitaji akutamkie kitu, hutalia hata kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna mtu anahitaji atamke neno moja tu, utainuka kwenye ndoa yako.
Ndio.
Neno tu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 8 mstari wa 5. Biblia inasema Mathayo sura ya 8 mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu Amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini rabasokotamala eskopakata mekeribasakata, lakini sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona.
Yesu. Hey. Ndio.
Arabakosekatabakaraba.
Yes.
Akida alijua kanuni, akasema huyu ni mtu mwenye mamlaka, mbingu zinamtii, nchi inamtii, mapepo yanamtii, kuzimu inamtii, hastahili aingie chini ya dari yangu, lakini aseme neno moja tu na mtumishi wangu atapona.
Ndio. Yesu. Kristo. Yesu. Yeye. Yesu. Hey. Neno.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yesu. Amina. Yes.
Unajua magonjwa hujua, shetani hujua nani anatamka maneno haya.
Ndio. Yes.
Wakristo wengi tumekariri maandiko, lakini hayana uzito.
Ndio.
Yanatoka kwenye kinywa chepesi. Ili uvuke lazima ukutane na mafuta makubwa kuliko ulio nayo wewe, ya kuinua ya kupeleke mahali pengine.
Ndio. Yes, mama.
Ninaona mchana wa leo kuna mahali unaelekea, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda.
Leo leo. Tayari. Naenda. Yesu. Leo.
Hautobaki hapo tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo natamka neno juu ya kazi yako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako.
Yes. Kwa jina la Yesu. Ndiyo mama. Yesu.
Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwenye uchumi wako, natamka uzima.
Yes. Ndio. Yesu. Amina. Wote. Amina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina.
Akida huyu mimi alinifurahisha sana, akasema sihitaji aingie nyumbani mwangu.
Yes.
Ninamfahamu ni mtu mkubwa, ninamfahamu ni mtu mwenye mamlaka, sistahili aingie nyumbani kwangu, lakini akisema neno, maneno husafiri.
Yesu. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukikuta hirizi njia panda, hirizi haina nguvu.
Ndio.
Ukikuta maandishi yameandikwa kushoto kwenda kulia, hayo maandiko hayana nguvu. Chenye nguvu kuna maneno yametamkwa kwenye ile hirizi.
Yes.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Yaani kihirizi hivi unaona, lakini kimebeba ujumbe, kina kifurushi, kimetamkiwa maneno mazito. Ukipita hapa nasikia kizunguzungu, nimepita nasikia kizunguzungu nini? Kuna maneno yameambatana na ile hirizi.
Yes.
Maneno yoyote ya kishetani, rabako seketamako eribakatalamoko sakaye makata bekorisakata, maneno yoyote yaliyoandikwa kwenye njia panda, kwenye milima mirefu, katikati ya nchi, kwenye barabara, ndani ya nyumba yako, nje ya nyumba yako, shika moto haraka, shika moto haraka, haribika haraka, haribika haraka, haribika haraka, teketea haraka, teketea haraka, haribika haraka, teketea haraka, haribika haraka, teketea haraka, haribika haraka, teketea haraka, haribika haraka, teketea haraka.
Yote. Leo. Yesu. Hey. Tayari. Leo. Yote. Moto. Yesu. Leo. Yote. Yesu. Moto. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Shika moto, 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 nenda jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai.
Kuna watu wameandika mahali, huyu hatakaa aoe. Kifurushi cha maneno kimetumwa. Mungu atuhurumie sana. Wewe umekaa kila unayemuona, dada unayemuona, nataka mwenye mwanya.
Yes. Ndio.
Kuna kifurushi, maneno yameandikwa, yakaweka mahali, ukayapita.
Hey.
Madeni hayaishi. Yaani unazalisha madeni. Badala ya kuzalisha faida unazalisha madeni.
Ndio.
Kifurushi kimetumwa. Maneno usafiri, maneno hayazuiliki.
Yes.
Mchana wa leo Namjua mtu mmoja, Jehova Jire, Simba wa Yuda, niko ambaye niko, asiyebadilika, asiyegeuka.
Ndio. Yesu. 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 Hai. Yes. Yesu.
Kila kifurushi, kila maneno kinyume chako, shika moto, nenda haraka kwa jina la Yesu.
Yote. Leo. Ndio. To. Jina la Yesu.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Baraka ni maneno yanatamkwa na mtu mwenye mafuta kuliko ya kwako.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Laana nazo zinatamkwa na mtu aliyevuviwa
Ndio.
na roho mbaya. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana.
Amina. Yesu.
Kuna mambo unaweza kuitamkia wewe mwenyewe ni sawa kabisa. Sawa kabisa, sema alikufa kwa ajili yangu, sitakufa nitaishi, niasimulie matendo ya Mungu, lakini bado mpaka sasa hivi unaumwa. Umesema mimi nitakopesha, mimi nitakuwa nakopesha watu, lakini mimi sitakopa. Mpaka leo una mikopo 7.
Ndio.
Bwana amesema maadui zangu wanakuja mbele yangu watatawanyika kwa njia 7, watawanyike. Hawatawanyiki ngo, ndio kwanza wamepama moto. Unahitaji neno.
Yes. Ndio.
Neno lenye ujazo wa Roho wa Bwana likitamkwa kwako, mambo hunyooka, mambo huwa sawa. Pigia Yesu makofi yanayostahili.
Ndio. Amina. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao iliyotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Andiko hili ushalitumia mara 37. Ukiamka kila silaha, kila silaha, lakini silaha ndio kwanza zinatengenezwa.
Ndio.
Unahitaji neno la mtumishi wa Bwana, baba wa kiroho akutamkie, akutamkie neno.
Yes. Ndio.
Unaweza kukaa mahali unateseka, una shida 500,000 tu, unafunga tatu kavu. Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie. Kuna mtu ana 500,000 mahali fulani, baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Yaani akikupa 500,000 shida yako imeisha.
Yes. Ndio.
Lakini wewe umeng'ang'ana pale pale. Mungu umesema utanibariki, tafuta mafuta yenye ujazo. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Zaburi sura ya 59 kuanzia mstari wa 12. Zaburi ya 59:12 inasema, kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wananaswa kiburi chao, na kwa ajili ya kulaana uongo, kulaani uongo na kulaani na uongo wasemao, wakomeshe kwa hasira, wakomeshe watoweke, wajue ya kuwa Mungu atawala katika Yeriko, katika Yakobo. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Anasema kwa dhambi ya kinywa. Kinywa kinakuwa na dhambi, watu wa Mungu. Kwa dhambi ya kinywa, maana maneno yako ni mengi, una break, umeongea mengi, dhambi ya kinywa na kwa neno la midomo yao.
Ndio.
Mungu atuhurumie sana.
Yes.
Neno la midomo yao, anasema wanaswe kwa kiburi chao. Watu wowote waliokutamkia kwa midomo yao kinyume chako, rabakeseketa makori bakata makarabo, anasema wanaswe kwa kiburi chao, wanaswe kwa kiburi chao.
Wote leo Yesu. Yes. Yesu. Ndio. Wanaswa.
Nasema wanaswe kwa jina la Yesu.
Yesu. Jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wake ni wa 4. Biblia inasema hata alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, twende mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako
Yesu.
Tutazishusha nyavu. Basi walifanya hivyo, wakapata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Watu hawa walikuwa wanavua samaki, ni wazoefu, wavuvi wazoefu wanaojua samaki hupatikana wapi. Wamekesha usiku kucha, wamehangaika, hawakupata kitu. Wakati wanatoka wamekata tamaa, hawana jibu, wanakutana na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Akawaambia, Bwana asifiwe, haleluya.
Amina. Yes, amina.
Akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunazishusha nyavu. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Watu walizishusha nyavu zao kwa neno la Bwana.
Ndio.
Uzoefu wa uvuvi ukashindwa, maarifa yakashindwa, ujuzi ukashindwa, lakini kwa neno la Bwana wakashusha nyavu.
Yes. Ndio. Yes. Kristo. Ndio.
Wakati wameshusha nyavu, wanasema nyavu zilijaa samaki karibu katika. Wakawapungia washirika wao wa chombo kingine, jamani, kuna muujiza huku wa samaki, njoni jamani. Chombo cha pili kikaja kikajaa, nyavu zinataka kukatika.
Ndio.
Kwa nini? Samaki walisikia neno.
Yes.
Haujanielewa, haujanielewa.
Hey. Ndio.
Samaki walisikia neno la Bwana la kuwaamuru waingie kwenye vyombo vya kina Simoni, wakaingia samaki wote. Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Samaki husikia. Jana nilisoma mstari mmoja nikafurahi sana. Jamani, miti huongea. Wangapi wanajua miti inaongea hapa? Miti husemezana.
Ndio.
Hamjui? Nitakupa andiko leo. Miti huongea. Miti ina mjumbe wa shina, miti ina diwani, miti husemezana, miti. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Samaki wakasikia neno la Bwana, samaki wakakimbia kwenye vyombo kwa neno la Bwana, wakazishusha nyavu.
Kristo.
Wavuvi wazoefu.
Ndio.
Kuna mahali wewe ni mzoefu, biashara hiyo umeizoea, kazi umeizoea, ndoa umeizoea, uzoefu wako hautoshi, unahitaji neno la Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Natangaza mchana wa leo, mahali popote ambako umetaabika usiku kucha, umetaabika miaka 5, umetaabika miaka 6, umetaabika miaka 7, leo kwa neno la Bwana tunashusha nyavu kwenye duka la mtu.
Yes. Ndio. Yesu. Yote. Yesu. Leo, leo. Yes.
Rabaseketamo kariba katamako riba kasakata.
Zinashuka. Tayari.
Tunashusha nyavu kwenye duka la mtu. Wateja mahali mahali wanaingia madukani kwa watu, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye maono yako, tunashusha nyavu.
Yote. Ndio. Yesu. Yote. Zinashuka. Jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe, mshangilie Bwana makofi zaidi.
Amina. Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina.
Injili ni tamu. Watu wakahangaika usiku kucha, wajuzi wa kuvua usiku kucha, lakini neno la Bwana lilipokuja tu, samaki wote wakasikia.
Yes.
Samaki wakapewa mwelekeo, wakaambiwa msiende kusini wala kaskazini, ni kwenda kwenye vyombo viwili tu, kwenye chombo cha mtumishi wa Mungu Simoni ni hicho tu, mpaka nyavu zinataka kukatika.
Ndio. Yes.
Nataka nikwambie, ukiwa na neno la mtumishi wa Bwana, nyavu zako zitajaa mpaka zikate kukatika kwa neno la mtumishi wa Bwana.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.